Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu kina mama, hivi sasa tunaendelea na darasa letu hili kwenye somo la fiqhi, tukiwa kwenye kitabu Mabadi'u Fiqhi As-Saumi. Leo hii inshallah tutaondokea kwenye ukurasa namba 24 kwenye maudhui makruhatu saumi, mambo yaliyokuruhishwa, yani mambo yaliyokuwa ni karaha katika funga. Kama inavyojulikana kwamba mtu akifunga, ndani ya funga kuna suna zake, lakini vile vile kuna nguzo zake kabla ya sunna, lakini vile vile kuna mambo yaliyokuruhishwa ambayo si mazuri kuyafanya mfungaji, na itakuwa ni sehemu ya makosa wewe kufunga Ramadhani halafu ukawa hujui ni yepi mambo yaliyokuruhishwa, sambamba na kuto kuyajua yale yaliyosuniwa, ima hata zile nguzo wenyewe za ile funga. Sasa swali letu la mwanzo linauliza hivi, si ni suali, ma hiya makruhatu saumi, ni yepi hayo yaliyokuruhishwa kwa mtu mwenye kufunga? Ma hiya makruhatu saumi, ni yepi hayo mambo yaliyokuwa ni karaha kwa mtu mwenye kufunga? Jawabu, makruhatu saumi, mambo yaliyokuruhishwa katika funga. La kwanza, almubalaghatu, kubalighisha, fil malmalati, katika kusukutua, yani yale maji ukayakoroza kwenye roho. Wal istinshaqi, na wakati wa kupandisha maji puani, yale maji ukayavuta kwa nguvu kwa pua, yani inda lului, wakati wa kutia udhu. Jambo hilo ni karaha, sio zuri kulifanya mfungaji. Almubalaghatu fil malmalati, kubalighisha maji katika kusukutua, yani kuyapeleka sehemu ya mbali ya koo ukayakoroza, hii ni karaha. Unaweza ukafanya hivyo kukosha koo, lakini ukiwa umefunga haitakiwi. Wal istinshaqi, na kupandisha maji puani kama inavyofahamika wakati wa kutia udhu ni sunna, kuyavuta kwa hali ya wastani, alafu ukapenga pua yako kwa kila mara unayosukutua, unayafanya yote mawili kwa wakati mmoja. Na ukaraha huu umekuja likaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kumwambia sahaba mmoja, wabaligh fil istinshaqi, balighisha maji wakati wa kupandisha puani, yavute kwa pumzi kidogo, sambamba na ile wakati wa kusukutua. Illa an takuna swaima, ila utakapokuwa ni mwenye kufunga usifanye hivyo, itakuwa ni karaha, kwa sababu yakija yakikutangulia kupitia kunywa au kupitia ubongo yakakupalia yakaenda ndani, utakuwa umefungua muda wa kuwa ulikuwa unajua kufanya hivyo ni karaha. Tumefahamiana hapo eh? Faqad kariha sallallahu alayhi wasallama, hakika amechukia Mtume sallallahu alayhi wasallama almubalaghata fil istinshaqi, kubalighisha maji, yani kuyapeleka mbali wakati wa kupandisha maji puani kwa yule mfungaji, khashiyata, kwa ajili ya kuogopea, khashiyata, kwa ajili ya kuogopea, an yasila, kufika, an yasila, kufika, khashiyata, kwa ajili ya kuogopea, an yasila, kuja kufika yale maji, ila jaufihi, mpaka kwenye kinywa chake, yani ndani, shay'un, kitu chochote, minalmai, katika maji, minalmai, katika maji, fayufsida saumahu, na kile kitu kikaja kikaiharibu funga yake. Khashiyata, kwa ajili ya kuogopea, an yasila, kufika, ila jaufihi, mpaka ndani yake uko tumboni, shay'un min almai, kitu katika yale maji, fayufsida saumahu, na kikaja kikaiharibu funga yake. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Jambo la pili lililokuwa ni karaha kwa mfungaji kulifanya ni alqublatu, ni kubusu, liman, kwa yule ambaye tuhariku, itatikisa ile kubusu shahawatahu, matamanio yake. Alqublatu, kubusu, liman, kwa yule ambaye tuhariku, itatikisa ile kubusu, shahawatahu, matamanio yake. Idh, wakati, kad tuthiru shahwatan, huenda ile kubusu ikatikisha matamanio, tuaddi, yatakayopelekea ila ifsadi saumi, kunako kuiharibu funga yake. Kwa nini? Bikhuruji almanii, kwa kutokwa na manii kwamba anaweza kuja kumtoka kwa sababu ya kubusu, awil jimai, au kuja kuingilia hasa, haithu tajibu lkafaratu, wakati ambapo sasa itakuja mlazim kutoa kafara. Haithu tajibu lkafaratu, wakati ambao itakuja kumlazimu kutoa kafara. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba Mtume alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake akiwemo yeye, na hali ya kuwa amefunga, lakini alisema kwa tahadhari, Mtume alikuwa ana umiliki zaidi wa nafsi yake kuliko sisi. Kwa hiyo wewe ni bora usije ukamfanyia hivyo mumeo, na mume ni bora asije akakufanyia hivyo, kwa sababu wewe huna umiliki wa moyo wako kuliko Mtume. Lakini tujalie kwamba mwanamume kafanya hivyo na matamanio yasiwepo, au mwanamke kamfanyia mumewe yasiwepo matamanio, basi hiyo itakuwa haina tatizo. Lakini kama itasababisha kuja kwa matamanio, hisi ya fikra, basi itakuwa ni karaha. Na ukaraha unakujaje? Kwamba idh, wakati, kade tuthiru shahwatan, huenda ikachochea matamanio, tuaddi ila ifsadi saumi, yatakayopelekea kuja kuiharibu funga, bikhuruji lmanii, kwa kutoka na manii, au iljimai, au kwa kuingilia, haithu tajibu lkafaratu, wakati ambao sasa italazim kafara, kwa sababu ndo kaingilia tena kubwa ya kufunga miezi miwili mfululizo, au kuacha huru mtumwa, au kuwalisha maskini 60. Tumefahamiana? Karaha ya tatu kwa mfungaji, yani jambo la tatu lililokuwa ni karaha kwa mfungaji, idamatu nadhari, kudumisha kuangalia. Idamatu nadhari, kudumisha kuangalia, bishahawati, kwa matamanio, ila zaujati, kunako mke. Mume kama atatuliza jicho lake kumwangalia mkewe na amefunga ni karaha, kwa sababu huenda likapelekea hiyo kuja kutoka na manii au kuja kufanyika maingiliano. Lakini na mwanamke hivyo hivyo, na yeye ni karaha wakati amefunga kudumisha kumwangalia mkewe mumewe. Kwa hiyo kila mmoja anatakikana awe na tahadhari ndani ya mwezi wa Ramadhani ili isije ikapata kasoro funga yake kwa jambo hata dogo. Nne, jambo la nne lililokuwa ni karaha kwa mfungaji, alfikru, kufikiria, fi sha'ni aljimai, mambo ya tendo la ndoa. Alfikru, kufikiria, fi sha'ni aljimai, mambo ya tendo la ndoa. Ile kufikiria basi haitakikani mchana wa Ramadhani mwanamme au mwanamke kuipeleka akili yake huko. Lililopita liwe limepita, lakini asifikirie kwamba ikawa mwenyewe kakaa haleti adhkari, hasomi Qur'ani, anafikiria na anakumbuka. Hilo litakuwa ni karaha, kwa sababu huenda likaja pelekea kufanyika yale yaliyoharamishwa au yaliyoharamishwa kwamba ataiondosha saumu yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Jambo La tano, yani jambo la tano lililokuwa ni karaha kulifanya mtu akiwa amefunga, allamsu bilyadi lilmar'ati, kumgusa mwanamke kwa mkono. Labda iwe ni bahati mbaya, kama garini, ndo gari zetu tunazijua. Allamsu bilyadi lilmar'ati, kumgusa mwanamke kwa mkono, au muanakatuha, au kukumbatiana naye, hata iwe ni mkewe, ni karaha. Au muanakatuha, au kukumbatiana naye. Ni sunna kukumbatiana Waislamu kwa Waislamu utakapokuwa mmoja anatoka safari, siku nyingi hayupo, wamekutana mke na mume, ni sunna kukumbatiana, lakini lisije likafanyika hili ndani ya mchana wa Ramadhani wakiwa wamefunga. Au mubasharatuha, au kugusana naye fil jasadi, kwa kiwiliwili, wakakaa wenyewe wamegusana mguu kwa mguu, goti kwa goti, tumbo kwa tumbo na kadhalika. Kufanya hili ni karaha, halipendezeshi. Na ukisikia karaha, maana yake ni jambo linalopunguza ufaulu wa ile Ramadhani yako, inashuka kiwango. Kama ilikuwa ulipwe 100%, basi itarudi chini chini chini, na huenda ikaja ikafika jioni huna lolote. Kwa hiyo karaha, hasara yake ni kwamba huwa inapunguza asilimia ya mafanikio katika ile ibada yako. Jambo la sita lililokuwa ni karaha kwa mtu aliyefunga, madghul ilki, kutafuna iliki. Kutafuna iliki yani kubanja, Kwa lugha nyingine kubanja iliki kwa jino. Khashyata, kwa ajili ya kuogopea, an yatasarraba ba'dhu ajzai minhu, kuja kupita, yani kuja kuvuja sehemu ya hiyo iliki, ila alhalqi, mpaka kwenye koo, kwa ajili ya kuogopea kuja kupita, yani kuvuja baadhi ya sehemu ya hiyo iliki uliyoitafuna kwa jino. Ajzai minhu, sehemu ya hiyo iliki, ila alhalqi, kwenda kwenye koo, ila alhalqi, kwenda kwenye koo. Saba, dhauku taami, jambo la saba lililokuwa ni karaha kulifanya mfungaji, dhauku taami, kuonja chakula, bighairi hajatin, bila ya haja. Ikiwa pana haja unaweza ukaonja chakula, sikutia kipande cha muhogo ukala, wala cha samaki. Tumefahamiana kudota kwa lugha ya kwetu, kufanya nini? Kudota. Na haja ni nini? Unampikia mtu mwenye maradhi na umeambiwa uingize chumvi, ushasahau, uingize chumvi kidogo. Sasa ushakuwa na wasiwasi, nimeingiza sijaingiza? Au unapika mwenyewe iftari au kitoweleo au chai. Chai haizuru, maana utakuja kutia japo baadaye. Au kitoweleo, una wasiwasi chumvi ushaingiza bado. Au kapika mtoto una wasiwasi kaingiza chumvi yule, mbona kama hakuniuliza na iko mbali. Basi unaweza ukadota, ulimi utakutambulisha imo haimo, halafu unatema ima unasukutua, lakini iwe kwa haja. Au unampikia mtoto mdogo ushasahau, ili usijiingiza chumvi mara mbili, au isije ikawa hujaingiza, basi hiyo ni haja, utaonja, lakini kwa masharti ya kutema. Lakini tunalolisema hapa bila ya haja, ukadota, yani ukaonja kutambua mna chumvi hamna, ni karaha. Dhauku taami, kuonja chakula bi ghairi haja, bila ya haja. Ikiwa hapana haja itakuwa ni karaha, pakiwa pana haja itakuwa ni mubaha, kwamba inajuzu kufanya hivyo. Wa yabtulu, na inabatilika saumu, funga, idha wasala shay'un, kitakapofika kitu. Wa yabtulu saumu, na hubatilika funga, idha wasala shay'un, kitakapofika kitu, minataami, katika chakula, ila aljaufi, mpaka ndani. Ikiwa utaonja chakula tena bila haja na huku umefunga, basi kikiingia kitu mpaka ndani utafanya nini? Utafungua. Jambo la nane lililokuwa ni karaha kwa mtu mwenye kufunga, jambo la nane lililokuwa ni karaha kwa mtu mfungaji, almadmadatu, kusukutua, lighairi wudhuin, bila ya kutia udhu. Mwenyewe tu kenda mferejini hivi ikawa anasukutua, wala hatii udhu, ni karaha. Ikiwa unatia udhu sio karaha. Karaha umeambiwa usije ukabalighisha maji ukakoroza rohoni, au usije ukapandisha maji puani. Tunalolisema hapa kwamba ni karaha kwa mfungaji, almadmadhatu lighairi wudhuin, kusukutua bila ya kutia udhu, au hajatin tad'u ilaiha, au haja inayopelekea kufanya hivyo, au hajatin tad'u ilaiha, au haja inayopelekea kufanya hivyo. Nifahamiana hapo eh? Tisa, jambo la tisa lililokuwa ni karaha kulifanya ikiwa umefunga, alhijamatu, kuumika. Kuumika maana yake kupiga chuku. Alhijamatu, kuumika maana yake kupiga nini? Chuku. Sinajulikana chuku? Awil fasdu, au kukata mshipa, kufanya operesheni mdogo, ndo fasdu. Khashiyata dhafi, kwa ajili ya kuogopea udhaifu. Almuaddi ila aliftari, utakao kuja kupelekea kufungua, kwa sababu ukipiga chuku unatoka damu, enda ukapata kizunguzungu, ikabidi uhitajie ule. Tumefahamiana? Damu ile ikawa iliyotoka ni nyingi kidogo, kwa hiyo itakuwa kupiga chuku na huku umefunga si jambo zuri. Wengine wamesema ni haramu, dalili zinagongana na kila upande una hoja ya nguvu. Tumefahamiana? Kila upande una nguvu za hoja, kuna nguvu za hoja na hoja ya nguvu, kila upande una nguvu ya hoja. Kwa hiyo alhijamatu, kupiga chuku, au alfasdu, au kufanya operesheni mdogo, khashiyat allafi, kwa ajili ya kuogopea udhaifu, almuaddi ila aliftari, utakaopelekea kula mchana. Jambo la 10 lililokuwa ni karaha kulifanya mfungaji, aliktharu minan naumi, kulala sana, kwamba tena umefunga umelala tu, hili ni karaha. Unatakikana njaa ikupate, umi hasa kwamba njaa haina niuma, ili zile dhambi zitoke na ukalishwe mivyakula mizuri mizuri peponi. Kwa hiyo aliktharu minan naumi, kulala sana na huku umefunga ni karaha, njaa haitokupata vizuri. Na karaha ya mwisho, yani jambo lilokuwa ni karaha la mwisho kwenye maorodhesho wa yaliyokuruhishwa kwa mwenye kufunga kwenye kitabu chetu hiki Mabadi Fiqhi Saumi, an yajma rikahu, ni kuyakusanya mate yake, lilibtilai, kwa ajili ya nini? Kuyameza. An yajma rikahu, kuyakusanya mate yake lilibtilai, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuyameza. Kwa hiyo kwa leo hii tutaishia hapa. Ala kulli hali, yakaririwe vizuri hayo, ili pale tunapofunga basi funga zetu zisipate kasoro hata moja kwa kuyafanya haya yote, ima baadhi ya haya tuliyotaja kama ni karaha. Kwa hiyo mlango wetu leo ulikuwa unahusiana juu ya mambo yaliyokuruhishwa kwa mfungaji, kwa maana yaliyo karaha kwa mfungaji. Na karaha ni jambo ambalo kuliacha ni bora, kwa sababu hupunguza ufaulu, yani mafanikio ya ile ibada yako. Kama ilikuwa ulipiwe kwa 100, basi pengine utalipwa kwa 95, itakuwa inashuka shuka inashuka shuka, mwisho saumu yako inakuwa haina thamani kubwa kwa sababu ya kasoro nyingi. Kwa hiyo hizo tulizozitaja ni baadhi ya kasoro, ni baadhi ya yale yaliyokuruhishwa kwa mfungaji ambayo huipa kasoro funga yako. Kwa hiyo tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu uliokuwa ni mzuri, tuyahifadhi hayo, na kila pale tunapofunga tusije tukafanya makosa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.